And our another helper.
So I want to share a little bit my testimony about my encounter with the Holy Spirit.
Nataka niwashirikishe kidogo namna nilivyokutana na Roho Mtakatifu.
Kwa sababu na mimi niliamini
Because I also believed
nikaokolewa na Kristo, lakini I knew that the issue of the Holy Spirit was another thing when I encountered him.
and I was saved with Christ, ila nilijua issue ya Roho Mtakatifu ni kitu kingine nilipokutana naye.
When I encountered him. Some people, they have the Holy Spirit.
Watu wengine wana Roho Mtakatifu
They miss the understanding about the Holy Spirit.
ila wanakosa uelewa kuhusu Roho Mtakatifu, na kwa sababu hawana uelewa, hawana basi ule ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu, na hicho kinawafanya wadhani kwamba hawana huyo Roho Mtakatifu ndani yao, lakini wanachokikosa ni ule ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu.
And because they don't have the understanding about the Holy Spirit, they don't have intimacy with the Holy Spirit. And that makes them think they don't have the Holy Spirit. But what they miss is the intimacy, the communion with the Holy Spirit. Kwa hiyo at that time nilijua kwamba nilikuwa nina Roho Mtakatifu,
Kwa huo muda, I knew that I had the Holy Spirit,
lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa waziwazi kwamba nilipompokea Yesu Kristo kuna Roho ameingia ndani yangu.
but it was so difficult because there was no any physical evidence that when I received Christ, a spirit entered in me.
Na huwezi kumpokea Roho Mtakatifu alafu ukawa kawaida.
And you cannot receive the Holy Spirit and just be ordinary.
No one can receive the Holy Ghost and become ordinary.
Hakuna anayeweza kumpokea Roho Mtakatifu na akawa mtu wa kawaida tu.
Maybe you were ordinary before you received him, but when you receive the Holy Spirit, you become extraordinary person.
Labda ulikuwa wa kawaida, lakini unapompokea Roho Mtakatifu unakuwa mtu zaidi, kwa sababu ni kama moto unawaka ndani yako, hauwezi kunyamaza.
Because he's like the fire that is burning in you. You cannot be quiet. Hallelujah. Kila mmoja atajua you have received something.
Everyone atajua umepokea kitu.
Kwa hiyo nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilipokuwa nimeokoka tayari, nilipata kitabu cha mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn kiitwacho Na Kusalimu Roho Mtakatifu.
So I remember a few years ago when I just gave my life to Jesus, I had a book of Pastor Benny Hinn, which says, "Good Morning, Holy Spirit."
Kama ambavyo wewe umekipata, ambao umepata kile kitabu cha Los Paracletos au ambao umeweza kusoma.
Just like you've got, like the book of Aris Paracletos, and those of you who are able to read it.
Sasa mimi nilipata kitabu kinasema Good Morning Holy Spirit, na Kusalimu Roho Mtakatifu, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Benny Hinn.
Now, I read the book saying, Nakusalimu, Good Morning, Holy Spirit, from Pastor Benny Hinn.
Sasa nilipopata kile kitabu kilinivutia sana na nilitumia muda wangu mwingi kukisoma nikiwa katika utulivu.
And when I encountered that book, I used most of the time to read it. When I was in my quiet time, remember I started reading the first page, and I didn't want to leave.
Kumbuka nilianza kusoma peji moja, nikajikuta sisikii kuacha kuendelea kusoma peji nyingine. Kiukweli nilikuwa shuleni, lakini ilibidi nikatishe baadhi ya vipindi, nilikuwa nakimbia najitenga kwenye kichumba ili nikisome kile kitabu cha Na Kusalimu Roho Mtakatifu.
So I was at school, but I could skip some lessons or sessions and go to the room and read the book, Good Morning, Holy Spirit.
Maarifa yaliyomo ndani yake, shuhuda za kweli zilizoko ndani yake, zilinifanya nianze kumtazama Roho Mtakatifu kwa namna ya tofauti.
And the knowledge that is in that book, the testimonies, made me to view the Holy Spirit in a different way.
Nilianza kumtazama kama mpenzi wangu wa karibu na ninayepaswa kumsalimu kila siku
So I saw him like my closest lover, and that I must greet him every day
na kuwa na muda naye wa kutosha.
and have enough time, spend enough time.
Sasa ni kutokea hapo ndipo maisha yangu ya maombi yalibadilika, maisha yangu ya utumishi yalibadilika.
And from that time, that's when my prayer life changed, my serving life changed, and I started to see the commitment that I have.
Nilianza kuona ile commitment niliyo nayo. Unajua, sometimes I know some people, they experience things like that.
Baadhi ya watu wanakutana na vitu kama hivyo,
They feel to stay in the presence, they feel maybe you feel to stay in the presence and pray for more than 3 or 4 hours.
wanajisikia waendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu,
For more than 3 or 4 hours.
kuomba kwa masaa zaidi ya matatu manne.
Kuna wakati unatamani hebu nikae nishike tu Biblia nisome.
And sometimes you just want to be with your Bible and read it.
Unataka, lakini that power to be committed, it's difficult.
You want, lakini ile nguvu ya kujidhabiti inakuwa ngumu.
Ndani unasikia, lakini kunakuwa kama kuna kizuizi.
You feel it within, but you feel like there's limitation.
Niliposoma hichi kitabu, that was the beginning of my encounter with the Holy Spirit, and things begin to change in my life.
But when I read this book, hapo ndipo ilikuwa mara ya kwanza kukutana na Roho Mtakatifu na vitu vikaanza kubadilika kwenye maisha yangu.
I was not using my own strength.
Nilikuwa situmii nguvu zangu, hapana, lakini kulikuwa kuna nguvu zaidi ambayo inanipa nguvu ya kukaa kwenye uwepo, ya kuomba kwa masaa marefu, kuomba kwa muda mrefu.
No, there was an extra energy that give me power to stand the presence for a long time, that give me power to pray for long hours, to pray for long hours. Nakumbuka huwa mara nyingi nawaambiaga nilikuwa nafunga kila Ijumaa nikiwa shule, nafanya mkesha mwenyewe,
And I remember many times I always tell you, I always fasted on Friday at school and have my own overnights.
nilikuwa na mikesha yangu mwenyewe, niko mwenyewe, nina ratiba ya mkesha wangu mwenyewe.
I have my own overnights alone. I have my personal timetable for overnight.
But that was The product of what I saw in that book.
Hiyo ilikuwa ni matokeo ya kile nilichokiona kwenye kile kitabu, na tena nikakutana na Roho Mtakatifu.
And then I experienced the Holy Spirit. Nilianza kuyaona maisha ya wokovu kuwa ni halisi sana.
So I saw salvation and Christianity is so real.
Nilimuona, unajua, nilimuona Mungu ni halisi na yuko na mimi wakati wote.
I saw that God being so real and being with me all times.
Amen. Ministers, unajua Roho Mtakatifu ndio shahidi ambaye anatupeleka mahali petu pa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
The Holy Spirit is the only witness that takes us to the position to understand that God is with us.
Ndio maana unasikia kwenye Matendo 10:38 anasema Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka kuhubiri, kutenda kazi njema.
This is why in Acts 10:38, God anointed Jesus with the Holy Spirit, walking around, doing good, because God
Kwa nini alitenda kazi njema? Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja na yeye.